Lakini jambo la tatu, ukitaka kujua kwamba imani yako iko salama au la, je, bado unaomba? Maombi yatapotea. Maombi hutakuwa na kiu nayo tena. Ukipiga magoti unashangaa, ukishtuka baada ya masaa 3 makamasi yamekujaa huku, umeshasinzia saa nyingi. Na unachokumbuka kwamba mara ya mwisho ulikiongea, ulisema tu Baba katika jina la Yesu Kristo. Kwisha, ulichukuliwa hapo kwenye sekunde ya 3. Haleluya. Yaani hapo tulipoanza Baba katika jina la Yesu Kristo. Amen. Ukitaka kujua hiyo imani imechukuliwa, angalia hivi. Hakuna maombi tena. Angalia mwingine utamwona kanisani, watu wanaomba, yeye yuko hivi. Maombi sio disco wala sio burudani. Maombi ni mawasiliano kati ya mtu na nani? Na Mungu. Sasa we nani amekwambia kwamba kichwa kilishawahi kuandika chochote kwa kuomba? Ukimwambia omba, anafanya hivi. Imani imefanya nini? Haleluya.
Amen.
Mwambie mwenzako ile kiu ya maombi ndani yako nani kaichukua? Nani kaiba? Haleluya. Ukiona hivyo ujue imani imefanya nini? Kwa sababu imani ndio engine ya Quran. Mambo yako yawe mepesi. Imani. Unaomba kwa sababu unaamini Mungu anajibu. Unaenda ibadani kwa sababu unaamini unaenda kukutana na Mungu. Unaenda unatoa sadaka kwa sababu unaamini. Biblia inasema kwenye Waebrania 11, hata Ibrahim kumtoa Isaka alimtoa kwa imani. Ndio maana akaitwa baba wa imani. Kwa hiyo ukiona kuna vitu unaacha, maana yake imani imevamiwa. Hivi unanisikia, unanielewa?
Amen.